Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa channel yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online, karibu tena kwenye kipindi tena maridhawa cha tafsiri za ndoto. Anasema shekhe, assalamu alaikum, tunaomba darasa ya Qur'ani na tafsiri na fiqhi. Inshallah ndugu, tutakuwa na vipindi vya mfululizo wa tafsiri ya Qur'ani, ipo katika prosesi zetu, lakini kuhusu fiqhi hili wewe ndio unatueleza. Kwa hiyo inshallah, kwa sababu watu wana makusudi ya kupata elimu hiyo, tutadili nayo. Anasema masiku ya mwezi wa mwandamo na ukweli au uongo wa ndoto, mimi sijui kuhusu elimu hiyo, mwalimu tujulishe. Inshallah hiyo tumetengenezea clip, lakini tutajitahidi kutengeneza clip nyingine tena ambayo itakuwa na ufafanuzi zaidi. Joel anasema mara nyingi napaa na sina mbawa, napaa bila mbawa. Joel, ndoto ya kupaa huwa inaelezea kinga ya mwili ya mtu, au mara nyingine inamuonyesha mtu huyo kuwa na jina kubwa, lakini tayari tafsiri ya ndoto hii tumekwisha ingiza mtandaoni, iangalie vizuri, utaona nini tafsiri yake. Mr. Michael anasema nimeona usingizini naletewa nyama iliyopikwa, ameniletea nikiwa dukani. Nyama ilikuwa ya mifupa ikiwa imeiva sana, nikaichukua na kuiweka chini ya kabati dukani. Na
Ndoto yako hiyo niliona muda mrefu komenti yako, uniwie radhi sana, maana nilikuwa katika hali ya maradhi, kwa hiyo nilishindwa kujibu kwa wakati. Ndoto hii ina maana ya usengenyi, lakini pia ndoto hii ya kupewa nyama ina maana nyingine kinyume ya maana ya usengenyi. Mwenyezi Mungu anatuuliza kwamba anapenda mtu kula nyama ya ndugu yake akiwa maiti. Kwa hiyo kula nyama ya mtu usingizini kunajulisha kusengenya, na pia baadhi ya nyama nyingine wanazuoni wengine walitaja kwamba pia inajulisha usengenyi. Lakini wakati mwingine mtu akiona anapewa nyama kavu, nyama iliyokaangwa, huu anajulishwa ugumu wa hali ya maisha atakuja kukabiliana nao katika masiku yanayokuja. Yaani mtu huyu atakuja kuishi katika maisha kidogo yenye mkingamo wa uchumi, ataishi maisha ya tabu kidogo kutokana na ndoto aliyoiona. Na ikiwa nyama ilibanikwa, basi tafsiri yake itakuwa mtu huyu aangalie katika chakula atakachokula, maana kinaweza kikawa na sumu. Tahadhari ya chakula anachokula kinaweza kikawa na sumu, au dawa za mapenzi mapenzi hizi za kuwekeana kwenye vyakula inaweza ikajulisha hivyo kwamba kwenye chakula kuna kitu. Lakini nyama kama nyama, tafsiri yake itakuja katika klipu nyingine. Hii nimejibu maombi yako wewe, lakini nitaelezea nyama kiujumla kwamba mtu aliyeoa akiona nyama anakula itakuwaje, mtu akiona tu nyama ipo hivi kadha. Lakini kwa kuwa wewe nyama uliipokea, basi mwili wako unaweza ukakubali kupokea dawa, unaweza kukubali kupokea dawa. Hayo ndiyo ambayo tunayaona katika ndoto yako Mr. Michael. Mungu atuongoze kuiendea haki na kuifuata. Karibu kwenye clip nyingine tena ya tafsiri za ndoto.